Sorry Zuu. Naomba niongee naye basi tafadhali.
Sina cha kuongea na wewe Nyonzo. Sawa eh? Na maua tena. Nyonzo una heka heka wewe.
Sio heka heka Zuu. Hii ni ishara ya upendo tu mpenzi wangu.
Sihitaji upendo wako, sawa eh? Alafu mpenzi wangu akikukuta hapa utaniletea picha mbaya. Hivyo naomba uende tu.
Hivi Zuu, Unashindwa kuwa hata na chembe chembe ya huruma kwenye moyo wako. Kweli?
Nilikuheshimu sana Nyonzo. Hivyo sitaki nikuvunjie heshima. Tafadhali naomba uende jamani. Ah!
Lakini Zuu.
Lakini nini? Toka, toka Nyonzo, toka kwangu, ondoka. Una shida gani?
Okay. Okay. I'm really sorry. I'm sorry. Na sikupanga kabisa nije kukukwaza. I'm sorry.
Lakini ndio ushanikwaza hivyo. Wewe nenda bwana wewe.
Una nini? Mbona uko hivyo?
Nimekuja tushinde wote hapa leo.
Jamani, makubwa. Nyumbani kuna nini?
Nitakusaidia kazi za hapa na pale.
Hapana, nakujua. Hebu niambie una shida gani?
Si huyo Nyonzo eti amekuja nyumbani ameniletea maua. Hivi kwa mfano Dia angemkuta, si angeniletea matatizo mimi? Yaani ni haelewi, sijui hata kwa nini. Ah.
Mambo Zuu.
Salama tu.
Zena, tutegemee mfanyakazi mpya kuanzia sasa. Anaitwa D Bagenzi. Ni messenger yetu mpya. Hata hivyo mimi natoka. Kuna mahali naenda, kuna kikao. Kama nusu saa hivi nitakuwa nishageuka.
Aisha, nahisi sasa hivi huna muda kabisa kukaa nyumbani kwako.
Ah, Di. Kwa nini jamani? Au hujapenda mimi kuja hapa?
Napenda, lakini wasiwasi wangu kutesa tu. Si umeona mimi naishi ghetto kama hivi.
Hebu sikiza nikwambie. Hata mimi nataka kukuhamisha hapa, sawa? Kwa sababu unatakiwa kuanza kazi hata hivyo.
Wow. You sound good, my love. Thank you so much.
Yaani uko nyumbani kwangu hakuna amani kabisa. Yaani huyo mamangu mkwe ni mwiba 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 kabisa. Yaani ananisinya Di.
Pole, ila wazoee tu. Labda ni uzee ndio unaosumbua.
Kwa uzee gani wa mamangu mkwe? Anajichetua tu. Hana uzee wowote.
Okay. Mumeo anasemaje lakini?
Di, hebu rekebisha kwanza hapo. Sio mume wangu, ni mpenzi wangu. Hajanioa yule. Nashukuru yuko na mimi pamoja.
Okay basi sawa. Kama utajali tuingie ndani.
Hivi Udi ana akili kweli kuja kufanya kazi hapa?
Zuu, Di yupo katika mchakato wa kutafuta kazi. Nina uhakika hajui kitu.
Lakini ni sawa yeye kufanya kazi hapa.
Mimi sioni shida yoyote ile. Ni sawa tu.
Aya, ngoja tuone. Anapambania ndoto zake, maana anataka kuja kunioa mapema.
Na kumbe unajua unavyojitoa ufahamu. Nipishe game nifanye kazi hapa.
Haya, mimi utanikuta nje na kusubiri. Sawa dadangu eh?
Wewe tuna roho yako.
Nikuulize Zuu. Ulishtuka sana wakati mwambia dada yako kuwa kuna mfanyakazi mpya anakuja ofisini.
Ni kweli, Disi ni mpenzi wangu. Na soon anatarajia kunioa.
Unajua nini Zuu? Mimi ni mtu mzuri sana kwako. Hata kama mimi naye hatuna mahusiano, huwa napenda sana nione furaha yako. Natamani usinichukulie kama adui kwako. Naomba unifanye rafiki. Na mimi nibariki mahusiano yako bila shida yoyote ile.
Sawa, asante kwa kunielewa Jafari.
Naomba tuwe marafiki sasa, like a brother and sister.
Sawa, challenge accepted.
Umefuata nini Liam?
Sasa maswali gani haya? Eh? Nimekuja kukuangalia mpenzi wangu.
Jishikilie sawa eh? Nipo kazini, utakuja kuniharibia kazi na sipo tayari kabisa.
Sasa kwa nini nikuharibie kazi? Hapa mwenyewe pia ofisini kwangu, au umesahau?
Sawa. Acha niendelee na kazi. Kuna kazi nimepewa na Jafari.
Zena, nakupenda lakini.
Sikupendi. Nipo na mpenzi wangu kwa sasa.
Oh. Dafa eh? Sasa ngoja siku ajue mimi na tuna mahusiano. Alafu uone kama ataendelea na wewe.
Pole. Anajua kila kitu kukuhusu. Umenielewa eh? Pole. Nikuache wewe uendelee na kazi, si ndio? Naomba unipishe bwana. Unanibana.
Kwa hiyo moyoni kwako sipo tena.
Hayo ni majibu, pigia mstari. Sina mapenzi na wewe. Hata tone.
Yaani Jafari ukiwa hivi, nitaacha kukudharau. Nitakuheshimu kama rafiki yangu.
Ina maana kumbe ulikuwa unanidharau sio?
Ni kweli, kwa sababu mtu akiwa ananisumbua huwa namdharau sana na ni rahisi sana kumvunjia heshima.
Usijali, sawa. Nimeongea na moyo wangu na umeridhia. Wewe ni rafiki yangu kwa sasa, sawa?
Asante mno. Uko smart.
Sawa, usijali. Unajua nini Zuu? Nakupenda sana.
Sio kimapenzi bali kindugu. Na moyo wangu unapokuwa na wewe huwa nafurahi sana.
Nakupenda pia, lakini kiurafiki. Naomba niwahi nyumbani.
Naomba nikusindikize kama hutojali.
Sawa, twende.
Moyo wangu una amani sana Zuu.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kuwa naye karibu hapa nahisi dunia yote ni yangu. Lakini kama ndugu.
Asante kwa upendo wako. Ndio neno kubwa naloweza kukwambia.
Bila shaka, karibu.
Asante sana, japokuwa natamani hata kuonana na mama.
Mama amesafiri leo na braza yake amepata matatizo kidogo. Kwa amesafiri na Lola.
Sawa, nilitamani sana kuonana na mama, maana nahisi kabisa nimemkosea.
Hapana, wewe hujamkosea. Mama ndo amekukosea. Kuwa na amani, sawa?
Sawa, hauhisi njaa? Maana mimi njaa inaniuma kwa kweli.
Sawa. Chochote kile utakachokula wewe na mimi nitakula. Hata usijali.
Naomba dakika kadhaa nikaandae chakula tule pamoja.
Sawa, mimi nipo sana leo hapa.
Lakini ukila itabidi uende, maana shemeji yako akikukuta haitaleta picha nzuri.
Yaani huyu mwanaume ni mzuri jamani. Nitaweza kuvumilia kweli? Yaani ndio unanichanganya sana akili yangu. Hata sielewi kabisa mwenzio. Nakupenda sana. Na sitaki kukuacha kabisa.
Asante sana kwa chakula chako. Nda nilimisi mno mapishi yako.
Sawa, kaka bosi. Unacheka nini? Nimekufurahisha eh?
Zuu, you make me happy kiukweli. Eti kaka bosi.
Ndiyo, ni bosi lakini pia ni kaka. Kwa hiyo lazima nikuite hivyo.
Ah, okay. Lini unakuja kuanza kazi sasa ofisini?
Siku mbili hizi nafikiri nitakuja. And kwa kuwa mpenzi wangu pia umemwajiri kule, nitakuwa na amani.
Okay, sawa, hamna shida. Kuwa na amani. Pale ni ofisini kwenu.
Sawa. Nyumbani kule yupo nani?
Nyumba ile haina hata mtu. Maana hata hivyo mimi nawaza tu nipangishe. Maana Dafa naye pia ndio nyumba ile nyingine.
Sawa, uwe na siku njema. Na asante kwa kampani yako.
Anytime.
Ukinihitaji mimi nipo, hata usijali.
Sawa.
Mwanzo mzuri sasa. Taratibu utajaa kwenye mfumo. Uzuri na ujua udhaifu wako. Unanipenda kuliko kitu chochote.
Vipi young bro? Mbona una happy sana leo? Zuka kukubali nini?
Hapana. Ila amenipa nafasi kama rafiki.
Kama rafiki? Rafiki hao? Brother. Mbona mimi naona kama anacheza na hisia zako?
Namjua vizuri sana Zuu. Ni swala la muda tu bro.
Sawa. Mimi nakutakia heri na ninapenda uwe na amani muda wote.
Bro, nipo na amani tele kwa sasa. Najua nini nafanya.
Basi sawa. Kama moyo wako uko sawa kwenye hili, mimi sina jambo lingine la kuongezea hapo.
100%. Alafu huyu mfanyakazi mpya ni boyfriend wake mpya. I'm happy kwa hilo. Mimi napenda furaha yake tu.
Du. Roho yako sina mdogo wangu.
Na ndio maana tuko tofauti bro.
Unataka nini Aisha?
Monica, najua kuwa mama yako hayupo amesafiri. Naomba kuna jambo moja tu nisaidie.
Aisha, mama mdogo amenieleza kila kitu kuhusu wewe na nimekuchukia mno. Na kuahidi nitapambana na wewe hadi mwisho. Yaani alipoishia mimi ndo nitakapoanzia.
Ujitaki wewe? Eh? Yaani katika haya maisha naweza kukuchoma kisu na usinifanye chochote kile.
Yaani unaota wewe. Na huo uchizi wako nitakukanda, hautoamini.
Thubutu, mtu mwenyewe uko hivyo. Yaani nikikushika tu hapo unaanguka.
Jafari, achana na Aisha tafadhali. Jaribu kuelewa maneno ya mama yako basi.
Monica, Monica, Monica dada yangu. Mama ndo amekutuma sio? Kwa hiyo ameona yeye hayupo, kaamua kuagiza wewe. Si ndio?
Wala ila utakuja kujuta asi.
Nijute sio? Alafu pili, nikimwacha Aisha nitamuoa nani?
Jafari, utamuoa Zuu na ndio chaguo lako. Ila unatusumbua tu.
Okay, sawa, nimekuelewa. Naomba niende dada yangu.
Yaani wewe Jafari shida yako mjeuri sana kama babako. Yaani sijui hata ukoje.
Yaani mama, huku uje tu wewe. Mwanao simuwezi kwa kweli, ni mkorofi.
Mbona hujalala mpaka sasa hivi Zuu? Nenda kalale.
Namsubiri Di, alisema atakuja. Na siwezi kulala before sijamuona shemeji yako. Pole na kazi, vipi? Umekula au bado?
Unataka kunipikia?
Nishaivisha muda tu.
Wow. Sijali, sawa. Kuwa na amani.
Lazima nijali pale ambapo nakuona hujakula. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu.
Asante sana kwa upendo wako Zuu.
Sawa, usijali. Pole na kazi.
Hata hivyo nimezoea. Nilipita mara moja. But naomba nikapumzike.
Ah, jamani, mbona haraka haraka hivyo? Au kwa sababu nimekwambia Di anakuja?
No.
Ah ah. Usiwe hivyo. Mwenzako hana hata shida yule.
Hata hivyo nimechoka sana. Sawa kipenzi. Shida sio hata hiyo.
Oh, kama shida sio hivyo, basi sawa.
Nakutakia usiku mwema.
Asante kwako pia.
Wow, baby. Kumbe unanipenda eh? Ilo wewe umeniletea mimi vizuri baby. Sasa mbona unanikatalia au sio langu?
Kumbe jibu unalo, si ndio? Ya. Sio la kwako.
Kwa hiyo bado unampenda Zuu? Bila shaka hilo ni ua lake.
Ndio. Nampenda sana. Tena hili lilikuwa ni kwa ajili yake. Sasa wewe kwani unaumia nini hapo? Eh?
Nyonzo, unajisikiaje kumpenda mtu ambaye hakupendi? Kwa nini huo upendo wako usiuwekeze kwangu mimi na mtoto wako Nyonzo?
Sikia, sawa. Sitaki mahubiri Aika, naomba niache kama nilivyo. Sawa?
Yaani ndio maana mimi nataka niende zangu kwa dada yangu. Haya maisha mimi siyataki.
Aika, ukiinua hizo mbaliga zako hapa nyumbani kwangu, Aika, hey, jifungue hiyo mimba alafu uende, ndipo utapokuwa huru, alafu uone kwamba huyu mwanangu mimi kama hatanishinda.